Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, kichwa kipya kwenye Bongo Fleva, Kalis, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawa. Kwanza Kalis imetokana na jina gani? Yaani na lidownload jina likiwa zima.
Ya, Kalis imetokana na jina la kwangu, la babangu, la mamangu, la babu yangu. Nikapata jina Kalis.
Tumelivunja vunja vipi hapo?
K ni babangu, S ni mimi, afu L babu yangu, S P ya mamangu.
Ndio ikatokana na neno Kalis. Noma sana. Hii ni video yako ngapi?
Ya tatu.
Ah, okay, so kidogo umefanya muziki kwa umeingia lini rasmi kwenye muziki?
Video ya kwanza nilifanya na Tundaman, sikuiachia. Video ya pili nilifanya na Whitone, pia sikuiachia. Video nyingine ndio hii hapa sisemi. Hizo zingine nilikuwa naziweka mtandaoni tu, lakini nilikuwa sizifanyii promotion.
Kwamba uwezo wa Whitone na Tundaman haukuwa mkali ama nini?
Hapana, unajua kila kitu ni wakati. Kila kitu ni wakati wake, kwamba labda ule ulikuwa sio wakati wake, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa natumia jina la H for Sure pia, sio jina hili la Kalis. Kwa hiyo nimechange jina na nimeanza kufanya promotion pia nyimbo yangu. Kwa hiyo hii ndo nahesabu kwamba ni safari yangu ya kwanza.
Point sana. Umejipangaje? Game sasa hivi iko very tight. Mpaka ambao hawajui kuimba wanaimba.
Hapana, siamini hicho kitu kwa sababu muziki umekuwa mgumu, afu pia umekuwa rahisi pia. Umekuwa na, yani umekuwa biashara. Unajua kila kitu, unajua kitu kikiwa biashara lazima ubunifu uwe mkubwa sana. Kwa hiyo lazima, siamini kama yule mtu ambaye hawezi kuimba anaweza akaimba na akatoboa, hapana.
Hapo watu wanaimba siku hizi. Rama Mboda mwenyewe anaimba siku hizi.
Anaweza akaimba, mtu yote anaimba, hata mama yangu anaimba. Lakini sio kwamba kuimba kwamba ile kwamba unaimba.
Musa, hii swali koje? Wasanii ambao hawajui kuimba si wanaimba siku hizi?
Eh, wanaimba.
Sasa je?
Wanaimba, sawa wanaimba.
Kuna mwanangu mimi anaitwa King anaimba siku hizi.
Unajua kuna kuimba kwamba labda unaweza hata wewe unaweza ukaimba nyimbo yangu, unaimba pia.
Yaani unaingia studio kabisa unaimba. Wapo na wanajulikana.
Ya, lakini so akisha ina maana anajulikana tayari, ametoboa.
Haja ametoboa kupitia sehemu nyingine, unakuta alikuwa mcheza mpira, sasa hivi anaimba.
Sasa hivi anaimba. Labda unaweza kukuta labda aliforce kucheza mpira, labda kile ndio kipaji chake cha kuimba.
I don't know. Anyways, video imekaa poa sana. Ameshoot nani na audio pia ameshoot nani? Ame record nani?
Audio amefanya Titach na Makodi. Makodi amefanya beat na vocal, Titach kamaliza mix na mastering kwa ujumla. Lakini video ameshoot Ivan. Kila kitu kamaliza Ivan.
Umeinvest pesa nyingi sana. Una management ambayo inahakikisha pesa ambayo umeiweka inarudi.
Na kwanza ukisema kwamba nimeinvest pesa nyingi, siamini hicho kitu kwa sababu sio mahela unajua Titach ni mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana kabla hajatoka. Kwa hiyo si kutoa mahela kiivo kama unavyofikiria, niwe muwazi tu. Na labda kwenye upande wa video na swala la kurudisha hela, mimi na imani hiyo kwamba hela itarudi kwa sababu ya mapokezi ambayo nimeona juzi tu niliachia ngoma na mpaka saa hizi mapokezi makubwa sana. Kwa hiyo na 100% kabisa kwamba hela itarudi.
Ndio tuseme Touch amekufanyia fair.
Yeah, so fair kiivo kama unavyofikiria, lakini sio pia mahela kibao kama unavyofikiria, hapana. Kwa sababu nikisema
Vipi kuhusiana na Ivan? Ivan naye mwanao yule ulisoma naye.
nani Ivan? Ivan sijasoma. Wewe kwambia nani Ivan? Hapana. Ivan sina hata nini. Sina hata kusema kwamba tulikutana si wapi, hapana.
Kwa hiyo Ivan yeye akakufanyia shilingi ngapi video?
Ivan video mpaka ina, yani video kuanzia location, video queen, kila kitu mpaka video inakamilika milioni 3.
3. Sasa milioni 3 mzee wangu. Nikikupa Musa unafanyia nini?
Ah, nafunga ndoa faster man.
Ndoa yani mapema tu na mzee wa miguu na miguu na pale. Mimi ukinipa milioni 3 naenda kununua pikipiki 2. Umeona bwana, nazifanya dai. Wewe umeinvest kwenye muziki.
Kwa sababu wewe utanunua pikipiki kwa sababu wewe labda fani yako ni pikipiki. Mimi nimeinvest kwenye muziki kwa sababu fani yangu ni muziki. Yaani biashara yangu mimi ni muziki. Kwa hiyo ukiniambia kwamba si ungefanya nini, hiyo ndio talent yako wewe, kwamba labda ungefungua duka.
Muono wako labda hata mimi ningesema labda ningefungua duka ningeweza kufungua duka, lakini mimi duka sio fani yangu.
On point. Sema tuende back tena kwenye kazi ambayo imetuleta. Ngoma inafahamika kama Sisemi.
Sisemi.
Kwa nini Sisemi?
Sisemi kwa sababu nimezungumzia mwanamke ambaye amenitawala. Yaani kila kitu mimi akiniambia bana nifanya hiki, wapo wanafanya, unajua kuna wengine wanafua mpaka nguo za mwanamke.
Huyu namuona kingi kabisa kwa kija huyu.
Umeona? Kwa hiyo wapo wanafanya na nimeviona pia. Nimeviona. Kwa hiyo mimi mwenyewe nishawahi kulia pia kwa mwanamke.
Kwa haiwezekani.
Haiwezi zamani, lakini kipindi sasa hivi sina.
Hiyo tabia ya mdogo wangu Rama. Rama njoo bwana, Rama. Maswala ya kulialia haya bwana. Kwa anyways, Sisemi ni kwamba real story umeandika kwamba umemwandikia mchumba, umechukua tu mawazo ya washikaji wengine ukaweka kwenye ngoma.
Hapana, sisemi sio kwamba ni true story labda nimejiandikia mimi, hapana. Ila ni hiyo story ya Sisemi, kuna mshikaji alikuja studio, ngoma imeanzia Tanga. Kwa hiyo alikuja studio pale Tanga, nilikuwa na JB producer.
JB.
Kuna producer anaitwa JB yuko Tanga, studio ndogo tu ya kawaida. Kwa hiyo mshikaji alivyokuja alikuwa na demo wake. Sasa demo wake alikuwa anampelekesha sana. Bana hivi akanichukulia siku kitu fulani. Sasa mimi nilikuwa nimekaa pembeni nacheka sana. Baadaye alivyoondoka nikamwambia JB, da aisee mshikaji huyu. Mshikaji huyu aisee da. Yaani JB akaniambia huyu asemi kwa demo wake asemi. Nikamwambia hiyo idea ujue. Kwa hiyo tukaanza kuiandikia pale. Kwa hiyo kwa Touch tumekuja kumaliza. Kwa Touch nilipofika kwa Touch pia akaniambia hii inabidi tuanze upya, tukaanza beat. Lakini lengo la kutoka Tanga kuja kufanya mixing.
Kuna Anskana, kuna Jose, kuna Tony Braze, kuna madirector wako wengi by the way. Kuna Halfani, kuna Dogo anakuja anaitwa Sesam. Kwa nini Ivan?
Kwanza unajua kila kitu unapofanya unategemea na ukaribu. Ivan pindi nafanya hiyo ngoma namaliza, tulikuwa naye studio. Kwa hiyo yeye ndio mtu alikuwa ananipa changamoto sana. Hii video ikiwa hivi, video ikiwa hivi, unajua zile.
Alikuwa anajipigia pande.
Siwezi kujua. Kwa hiyo ilinihamasisha sana kufanya naye Ivan. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kufanya na Ivan.
Okay.
Japo mawazo yangu nilikuwa nafikiria sana Jose, lakini nilibadilisha fast tukafanya na Ivan. Lakini story nzima ile video nimefanya mwenyewe.
Kwa maana kwamba umeandika mwenyewe.
Ya mwenyewe.
On point. Sawa. Chochote ambacho unatamani kuwaambia Watanzania, video sasa hivi iko YouTube na uhakika pia wanakufollow kupitia kurasa zako mbalimbali za mitandao, yeah.
Instagram natumia Kalis Music, afu nimeweka linki kwenye bio yangu. Ukibonyeza tu inakupeleka kwenye YouTube na usahau subscribe. Afu pia labda niwaombe lazima mashabiki, kwa sababu video imechelewa kutoka, kwa sababu niliumwa sana hapa katikati. Kwa hiyo audio ilitoka muda
Mapema hivi wanakupiga juu. Mapema hivi.
Hamna, nilikuwa na tatizo tu la koo. Kwa hiyo niliumwa kama mwezi mzima hivi nilikuwa sili chakula. Yeah. Kwa hiyo video ndio imetoka tayari. Safari yangu ya muziki mimi na imani kwamba nimeanzia hapo. Watu wanipokee. Unajua mtu huwezi kuonyesha kitu kikubwa kama mtu hajakusupport. Mtu akikusupport zaidi.
Lakini unaweza kuonyesha kitu kikubwa ili wakusupport.
Unajua? Yeah,
Ili wakusupport. Unaweza kuonyesha kitu kikubwa ili wakusupport.
Kama hivi nilivyoonyesha. Hiyo ni support. Na imani kwamba na vitu vikubwa zaidi ya hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kikubwa ni wao tu msaada. Yaani mimi nawaomba wao mashabiki wanisupport wa Tanzania na wa nje ya Tanzania.
Anyways. Sawa, Hodi Hodi Bongo Fleva kwa mara ya kwanza kabisa, jamaa anafahamika kama Kalis. Ngoma yake inafahamika kama Sisemi. Ingia YouTube sasa hivi, itazame video, dondosha comment yako, ngoma umeionaje, video umeionaje. By the way, pia unaweza kusubscribe pale ili kila anavodondosha ngoma nyingine uweze kuipata. Instagram, Facebook unatumia Kalis Music, endelea kumtembelea hizo page zake.
Kalis Music.
Rama, una nini cha kusema?
Ah, hapana, sina chochote cha kusema. In fact ni kwamba ngoma ni nzuri na tulipokea vizuri in fact.
Haina noma. Bana, asante sana kwa time yako. Kama kuna kingine ambacho ulikuwa unatamani kukisema.
Nawapenda tu.
Haina noma. Sisi tunakupenda pia.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.